Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. سبحانك يا من له علم الغيوب وصفه ستر العيوب وكل ذاك سماح. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمد ابن عبد الله، اللهم صل وسلم عليه. ضم الإله اسم النبي إلى اسمه إذ قال المؤذن في الخمس أشهد، وشق له من اسمه ليجله، فذو العرش محمود وهذا محمد. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه السابقين إلى الإيمان والهجرة والإنفاق. أما بعد، أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni na mimi nikihusia nafsi yangu tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo utatuzi wa mambo yote katika maisha ya dunia na kesho akhera. Malengo katika ulimwengu yako tofauti, na Allah subhanahu wa ta'ala katika kuelezea malengo hayo, kwa sisi kuyafata hayo malengo, kazungumzia maneno tofauti. Mfano, katika utafutaji wa riziki kasema famshu fi manakibiha, tembeeni. Almashi ni kutembea, kupatikana zile wanasema harakati za kutoka hapa kwenda hapa. Lakini katika swala kasema fas'au. Hii ni tofauti na kutembea kawaida. Fanyeni haraka kwenda katika ibada. Angalia Mwenyezi Mungu anavyotumia fili, vitendo tofauti vyenye kumaanisha. Katika riziki kasema famshu fi manakibiha, lakini katika swala fas'au, fanyeni haraka. Na hivyo hivyo katika pepo akasema wasari'u, yani ni mwendo wa haraka zaidi. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa janna. Hakusema famshu au akasema fas'au, hapana, wasari'u. Lakini kwenda kwake Allah subhanahu wa ta'ala akasema fafirru ila Allahi, kimbieni kwa Mwenyezi Mungu. Fafirru ila Allah, kimbilieni kwa Mwenyezi Mungu. Fafirru hakusema katika swala au katika riziki, lakini kasema kwake. Ndugu zangu katika imani, leo napenda kukumbusha jambo moja kwa Waislamu ambalo limepotea kwa Waislamu wa sasa na ambalo wenzetu wengineo katika upande mwingine wanalichukulia tofauti kwa jinsi tunavyolichukulia sisi. Fa inna mimma la shakka, hakuna shaka, anna manzilata alulamai, cheo walichonacho wanawachuoni katika dini ya Kiislamu, min arfa'i almanazil, ni cheo cha juu.
Unaposikia mwanachuoni katika Uislamu, basi ujue hiyo arfa almanazil, ni cheo cha juu, wa ashrafuha fadla, na ni cheo chenye fadhila na utukufu mkubwa sana katika Uislamu. Kwa sababu gani? Faqad dhakarahum Allahu ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala kawataja katika Qur'an al-Karim. Wa dhakarahum Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi ahadithin kathira, na Mtume sallallahu alayhi wasallam kawazungumza wanawachuoni katika hadithi nyingi. Kwa sababu gani? Allah subhanahu wa ta'ala ikhtassa min khalqihi, amechagua katika waja wake man ahabba, wale aliowapenda yeye. Hilo ni lake Allah subhanahu wa ta'ala. Kamchagua Nabii Musa kuwa ni mtume, kamchagua Ibrahim kuwa ni mtume, kamchagua Isa kuwa ni mtume, na kamchagua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ni mtume wa mwisho. Kachagua. Na vile vile kawachagua katika masahaba kina Abu Bakar Siddiq na Umar bin Khattab na Uthman bin Affan na Ali bin Abi Talib, Az-Zubair na wengine wote, kawachagua kuwa hawa watakaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fahadahum ila al-iman, akawaongoza Allah katika iman. Thumma ikhtassa min sa'iri almu'minina, kisha Allah akachagua miongoni mwa waumini waliobakia man ahabba, wale aliowapenda. Fatafaddala alaihim, akawapa ubora. Faallamahum alkitaba walhikma, Allah akawafundisha Qur'ani na Sunna. Wafaqahahum fi ddin, na akawafundisha katika dini. Waallamahum at-ta'wil, na akawafundisha tafsiri. Wafaddalahum ala sairi almu'minin, akawafanya hawa kuwa ni bora, kuwa ni wabora kuliko waumini wengine. Wadhalika, na hilo kwa Allah subhanahu wa ta'ala analifanya katika kila zama na katika kila wakati. Baada ya kuondoka masahaba, wakaja tabi'in kina Abu Hanifa An-Nu'man bin Thabit al-Kufi, mwanachuoni mkubwa katika masuala ya kisheria. Akaja Imam Malik bin Anas, imamu Darul Hijra, akaja Imamu Shafi'i, wakaja Imam Ahmad bin Hanbal, lakini Said bin Jubair, Sufyan al-Thawri na wengine wote. Rafa'ahum bililmi, Allah akawanyanyua hawa kwa sababu ya elimu. Wazayyanahum bilhilmi, na Allah akawapamba kwa upole. Kwao wao yuraf min alhalali min albatil, utaijua haki kunako batil. Batil ni hii na haki ni hii, utaijua kupitia wao, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ndio kawajalia kuwa ni warithi wa mitume, na ndio waliosoma na ndio waliotunga vitabu mpaka leo vinatumika, lakini sisi cheo chao hatukifahamu. Bihim yu'rafu alhalalu min albatil min alhalal, kwa wao utajua halali na haramu. Walhaqu min albatil, na kuijua haki hii ni haki na hii batil. Huwezi wewe kwa maarifa ulionayo ukaijua haki batil bila kupita kwa hawa wanaochuoni, huwezi. Fadluhum adhim, ubora wao ni mkubwa, na inatosha kuwa ni warathatul anbiyai, ndio warithi wa mitume. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala akachagua hivyo, na anasema katika Qur'an al-Karim, katika hawa waumini sisi wenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala na wenye kuwa na hofu na Mwenyezi Mungu kuliko wengine ni wanawachuoni. Anasema katika Surat Fatir aya 28, innama yakhsha Allaha min ibadihi alulamau, Innama adatul hasr, kafunga kafatan wa makfufa, kwamba khashia kule kumwogopa Mwenyezi Mungu, kumnyenyekea Mwenyezi Mungu hakuwezi kupatikana kama ambavyo unapatikana kwa hawa wanawachuoni, na vyeo vyao viko juu. Allah anasema katika Suratul Mujadala, yarfa'illahu alladhina amanu minkum, Allah atawanyanyua miongoni mwenu kwa sababu za imani. Allah atawanyanyua miongoni mwetu na anaendelea kuwanyanyua mpaka siku ya Kiyama waumini kutokana na imani zao. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum, sio wote, miongoni mwenu. Minkum litab'idh, baadhi watanyanyuliwa kutokana na imani zao. Kisha akasema walladhina utul ilma, na wale tuliowapa elimu, darajat, tutawanyanyua madaraja makubwa sana. Angalia mwanachuoni wa Kiislamu wa sasa na uangalie mwanachuoni wa upande mwingine kwa sasa wakoje, ndio utajua Waislamu wanadharau sana wanachuoni wao. Hata yule ambaye kasoma katika dini ya Kiislamu na ambaye kasoma katika dini zingine wako tofauti, kwa sababu sisi hatujui thamani ya elimu. Anasema msemaji, alilmu yarfa'u baitan la imada lahu, elimu inanyanyua nyumba ambayo haina nguzo. Waljahlu yahdimu baita alizzi washaraf, na ujinga yahdimu, unavunja ile nyumba ya utukufu, kwa sababu ukiwa mjinga huwezi kutaka utukufu katika ambalo uliko nalo. Na vile vile hawa wanawachuoni, la yusawihim ahadun, halinganishi naye mtu yoyote kati yetu, fi manzilatihim wala rutbatihim, hata katika viwango vyao. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika surati Zumar aya ya 9, anasema ewe Muhammad, waambie wao waumini, qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, hivi kweli wanalingana wenye kujua na wasiojua? Jibu, hawezi kulingana. Hawalingani duniani na hawezi kulingana kiyama. Na si hivyo tu, wanawachuoni almarji ndio sehemu ya kurejea inda suali wal ishkal. Mtu anapata matatizo katika masuala ya kisheria ya kidini anakwenda kwa wanawachuoni, akiwa na swali anauliza wanawachuoni. Kwa sababu gani? Allah ndivyo kaelekeza hivyo. Anasema katika Surati Al-Anbiya aya 8, fasalu ahla dhikri, fasalu ahla dhikri, ahla alilmi, waulizeni wale wenye kujua, in kuntum la ta'lamun, ikiwa nyinyi hamjui. Hizi ni baadhi ya aya ambazo Allah subhanahu wa ta'ala kaonyesha ubora wa mwenye kusoma, ubora wa mwenye elimu na ubora wa mwanachuoni anayemcha Mwenyezi Mungu na kumwogopa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Katika sunna, je, Mtume akasemaje? Katika hadithi al-Qudsi Allah subhanahu wa ta'ala anasema, man ada li waliyan, mwenye kumfanyia uadui kipenzi changu, faqad adhantuhu bilharbi, huyo kaishataka idhini ya kupigana na mimi. Na Allah anasemaje katika Qur'an? Anasema ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun, jua na ufahamu vipenzi vya Mwenyezi Mungu havitokuwa na hofu wala huzuni. Huyu walii kakusudiwa nani? Al-Imam Muhammad bin Idrisa Ash-Shafi'i rahimahullah anasema idha lam yakun al-ulamau awliyau llahi fala a'rifu lillahi waliya, ikiwa wanawachuoni hawatokuwa ni wapenzi wa Mwenyezi Mungu, basi mimi sijafahamu katika usomi wangu wote kama kuna kipenzi wa Mwenyezi Mungu. Sasa ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Abi Darda anazungumza maneno makubwa sana yanayoonyesha ubora, kwa sababu kuna ubora ambao Mwenyezi Mungu kauzungumza na kuna ubora ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam kauzungumza na ubora wengine unaobakia kati ya wanachuoni na wale anawaongoza. Anasema man salaka tariqan, yoyote mwenye kupita katika njia, katika njia hiyo yatlubu fihi ilma au yaltamisu fihi ilma, katika njia hiyo anatafuta elimu, salaka Allahu bihi tariqan min turuqil janna, Mwenyezi Mungu atamuongoza njia katika njia za kwenda peponi. Yoyote anayepita katika njia na katika njia hiyo anatafuta elimu, Allah anachukua jukumu la kumuongoza katika njia miongoni mwa njia za kwenda peponi. Kisha akasema wa innal malaikata, na hakika malaika wa Mwenyezi Mungu, latadhau ajnihataha, wanaweka mambawa zao, wanaziweka mbawa zao, wanaziweka mbawa zao kwa hawa watu wanaopita katika njia za kutafuta elimu, ridhan bima yasna'u, kuridhishwa na yale wanayoyafanya. Malaika wa Mwenyezi Mungu wanaweka mbawa zao, wale watu wanapita juu ya mbawa zao. Unaweza ukamwona mtu anaingia na vitabu kwenda kusoma, unamdharau, lakini yule anawekewa mbawa na malaika. Wewe ambaye una kila kitu katika dunia hauweke, wala malaika hakujui. Kisha akasema wa innal alima, mwanachuoni anayesoma, la yastaghfiru lahu man fi samawati wa man fi al-ard, vinamtakia msamaha vyote vilivyomo ardhini na mbinguni. Mwanachuoni akiwa hai anatakiwa msamaha, akifa anatakiwa msamaha na hivi vitu, kwa sababu sifa ile bado anayo kuwa ni mwanachuoni. Mpaka Mtume akasema hata alhitanu fil mai, mpaka wale samaki wakubwa katika bahari wanamtakia msamaha mtu anayesoma, mtu anayesoma anajifundisha na mwanachuoni. Mwisho Mtume sallam akasema wa inna alfadla alalimi ala alabid kafadhli alqamari ala sairi alkawakibi, na ubora alionao mwanachuoni mmoja kwa walio wengine ambao sio wanachuoni sawa sawa na mwezi, ubora wake ukiangalia mwezi na ukaangalia nyota vinakuwa ni vitu tofauti. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuonyesha thamani ya elimu na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonyesha thamani ya elimu kwa wanawachuoni, basi na sisi Waislamu tunatakiwa tuonyeshe thamani kwa wale ambao waliopita kutusomesha, kutuwezesha kufikia hapa na kufika katika mambo kama haya. Allah anasema qul huwallahu ahadun Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Barakallahu bil Qur'anil azim wa nafa'ani bi ayati dhikril hakim innahu ta'ala jawadun karim malikun barr. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana Muhammad ibn Abdullah as-sadiq al-amin salawat rabbi wa salamuhu alayhi Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka. Amma ba'd, ayuha almuslimun, usikum nafsi bitaqwa Allah azza wa jalla wa ta'ati faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni na mimi nikihusia nafsi yangu tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Khutba yetu ya pili ndio lengo la mazungumzo yangu. Kumezuka tabia ya Waislamu kuwadharau wanawachuoni, kuwanyongesha, kuwasema vibaya, na imekuwa ni ada ya watu kufanya hivyo. Hili jambo kisheria ni jambo baya. Kwa sababu gani?
Unapomdharau mwanawachuoni au kumnyongesha au kumsema vibaya, si kwamba unakusudia yeye, hapana, bal tataadda dhalika ila alihana, bali hilo la kufanya hivyo linapelekea mpaka kuvidharau vile walivyobeba ambavyo wanavyo katika vifua vyao. Unapomdharau mwanachuoni na kumsema vibaya mwanachuoni, si kwamba unamlenga yeye, kwa sababu yeye ni mwanadamu ana mapungufu, hawezi kuwa mkamilifu, lakini kile ambacho alichonacho wewe ndio unakwenda kukidharau. Min ad-dini wal khuluqi, kutokana na dini na tabia. Msikie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema nini? Anasema laisa minna, si katika sisi, si katika Waislamu, si katika ummati Muhammad. Man lam yujil kabirana, yule asiyemheshimu mkubwa wetu, asiyemheshimu mkubwa wetu, kisha wayarhamu saghirana, na akamhurumia mdogo wetu, wayarifu lialimina haqqahu, na yule asiyejua haki ya mwanachuoni kwake yeye. Inawezekana likawa darasa geni kwa watu kusikia katika masikio. Msikie Umar ibn Abdul Aziz. Umar ibn Abdul Aziz wanamsema wanachuoni kwamba kisheria au kitarikhi anawezekana akawa niyo khalifa wa tano baada ya makhalifa wanne. Anasema, na ile tunaambiwa sisi, anasema in istata'ta, ukiweza, fakun aliman, basi kuwa ni mjuzi, kuwa mwanachuoni. Yani ukiweza kuwa mwanachuoni. Fa in lam tastati, ikiwa huwezi kuwa mwanachuoni, fakun mutaalliman, basi kuwa ni mtu mwenye kujifundisha. Mambo mawili, kuwa mwanachuoni, ukishindwa kuwa ni mwenye kujifundisha, na ndio sisi tumo katika kujifundisha. Ikiwa huwezi, basi wapende hawa wawili, mpende mwanachuoni na mpende huyu anajifundisha. Wa in lam tastati, ikiwa huwezi sasa kuwapenda wala hutaki kusoma, fala tubghidhuhum, basi usiwachukie. Hayo ni maneno ya Umar ibn Abdul Aziz. Kuna mifano inatolewa. Kuna mtu mmoja akasikia akasema, sisi mashehe wetu tunawasema sana, lazima muwaseme, lazima muwaseme. Dabul kuffar, dabul mushrikin. Angalia mitume wote walikuja kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na wafuasi wao, waliokuwa wanawasema nani? Wale ambao walikuwa wanawapinga. Na ndivyo ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia mtume wake, wewe ni mtume bora kuliko viumbe wote, lakini nakwambia hivi, na wewe utakuja kusemwa. Akasema hivi, ma yuqalu laka, hayo utakayosema wewe Muhammad si mageni, illa ma qad qila lirrusuli min qablika. Kama kuna mtume aliambiwa mwenda wazimu, na utaambiwa mwenda wazimu. Kama kuna mtu aliambiwa mchawi, na utaambiwa mchawi. Kama alikuwa amemwambia hivyo, kila ambalo tusi katukanwa mtu mpaka kufika kwako wewe, na wewe utaambiwa hivyo hivyo. Sasa na yeyote akajifanya kuwa shekhe, sio mwalimu na nani, ukiwa mbele na utaambiwa hivyo hivyo. Ndio njia hiyo moja. Lakini nyama za wanawachuoni zina sumu. Anasema hayo Al-Hafidh Abul Qasim Ibn Asakir rahimahullah, anasema inna luhuma alulamai masmuma, nyama za wanawachuoni si kama zingine. Na vitabu vimeandikwa madhara ya kusema hivyo Allah subhanahu wa ta'ala atakupa ugonjwa mkubwa sana unaitwa mautul qalbi, ni moyo kufa. Hautaogopa moto, hautaogopa kifo, au utafanya kila unachofanya kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala kaisha uondoa uhai wa moyo wako. Na ndio leo katika mikoa inayohangaika kutafuta wanawachuoni wake ni mkoa wetu wa Mwanza. Hakuna. Baada ya kuondoka Sheikh Amin Abdullah na Sheikh Amir Maftah, Sheikh Hamis Khalfan, Sheikh Qasim, Mwenyezi Mungu arehemu, wanawachuoni hawa waliopoteza muda wao katika kusoma na kukaa, hakuna. Tunahangaika tu. Kwa sababu gani? Hatuoni faida waliokuwa nayo kwetu sisi, wala hatutambui tulivyokuwa nao tulikuwa tunafanya nini. Uthaymeen rahimahullah, mwanachuoni, anasema al-alimu hayyun ba'da mamatihi, mwana wa chuoni yoyote yuko hai baada ya kufa. Leo tunawataja kina Imamu Shafi, tunawataja kina Imam Bukhari, kina Imam Muslim, Abi Daud, wamekufa miaka kadhaa kadhaa, lakini tunawataja kwa sababu gani? Kwa sababu ya elimu zao. Waljahilu mayit, na mjinga ni maiti. Fi hayati, anatembea lakini mayit. Kwa ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala katuletea mitume, katuletea vitabu, na vile vile akatupa mwongozo wa kuishi na mitume wao kiimani. Na baada ya kuondoka mitume akawaleta wanawachuoni ambao ndio warithi wa mitume. Leo heshima kwa wanawachuoni haipo. Inafikia mtu hana maarifa yoyote ya dini, anachagua imamu, huyu ananiswalisha, huyu aniswalisha. Wewe nani? Wewe Jibril? Wewe Mikail? Swala yoyote swali, daraja 27 utapata. Allah hawezi kuuliza imamu alikuwa nani. Swali. Hayo unayonayo kama hutaki yaishi atakwenda kwa Mwenyezi Mungu, lakini ni ukosefu wa elimu, maarifa, ni ujinga mkubwa. Aliuliza mtu mmoja akasema, shekhe, imamu anataka kuswalia jeneza, atasimama wapi? Kama muangalie aliposimama imamu. Kwa hiyo akisimama pale na mimi nikasimama pale aliposimama yeye, kaambia sijui. Anakuuliza tuniambie. Anaona watu wamekaa nyuma ya jeneza, wamepanga swafu, lakini yeye kwa akili yake hajaona sehemu ya kusimama yeye. Ndio Waislamu wa leo wajinga katika dini, wajinga kabisa. Mtu anaanza swala yake mwanzo mpaka mwisho, hata alhamdu hawezi kuisoma kuimaliza, lakini mbishi. Ndio sisi tulivyo leo. Angalia wasiokuwa Waislamu, mtu ana digrii moja, lakini angalia maisha anayoishi. Wanajua thamani ya elimu, wanajua mtu kapoteza muda wake, katoka hapa, tumweke hapa mbele. Sisi wapi Waswahili? Tumeshindwa kusoma, wallahi tumeshindwa kusoma, tumeshindwa kuijua dini yetu kwa sababu ya uzawa. Uzawa sio kitu katika dini. Uzawa ni nini? Mwenyezi Mungu atakutia motoni na uzawa wako. Unashindwa kuswali, unashindwa mambo ya dini mengi hatuyafahamu. Kiini cha migogoro ya misikiti yetu ni ujinga walionao Waislamu waumini. Kuna msemaji mmoja akasema, lau kana ma yuqalu khalfa dhuhurina sahihan. Sikia anavyosema hivi, lau kama yale yaliyokuwa yanasemwa nyuma migongo yetu angekuwa sahihi, laqaluhu amamana, wangeyasema mbele yetu. Ukimwona mtu anakaa kwenye vijiwe anasema muongo. Mtu mkweli anazungumza mbele ya mtu anazungumza hivi. Namalizia Hamza, al-Imamu Hamza ibn al-Kisai alikuwa anachunga mbuzi. Sikiliza, sikiliza wanachuoni Mwenyezi Mungu alivyowapa upendo wa kupenda dini. Anachunga mbuzi, Akamsikia mama mmoja anamfokea mtoto wake, wewe kwa nini kwenda shule? Wewe kwa nini uende madrasa? Utakuwa kama yule mchunga mbuzi yule, utakuwa kama mchunga mbuzi yule. Al-Imam Al-Hamza aliposikia mfano unapigiwa kwake yeye, akaenda akauza mbuzi zake zote, akaenda madrasa, akaja kuwa ni mwanachuoni mkubwa, mwanachuoni mkubwa katika masomo ya nahwu na sarfa na balagha, kwa kusikia maneno. Sisi wapi? Namkuta mtu ana kitabu kikubwa, umuulize sema alhamdu mpaka mwisho, hawezi, wala haoni kama ni aibu. Aibu kwa Muislamu. Ndugu zangu katika imani, nimezungumza haya ili kuonyesha kwamba si wasiokuwa Waislamu tu, hata sisi Waislamu, hata sisi Waislamu tunatakiwa tuwaheshimu wanawachuoni wetu, na vile vile tuyakumbuke mema waliyofanya wazee wetu katika masuala ya Kiislamu, tuonyeshe kama ni shukrani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wamepita mashekhe wengi katika mji wetu huu, Mwenyezi Mungu awarehemu wote, wamefanya kazi kubwa ya kueneza Uislamu. Lakini sasa ndo hayo Mtume anasema yadhhabu salihuna, watakwenda watu wema. Wakishakwenda watu wema itakuwaje? Watabqa hufala ka hufalati shair, yatabakia makapi. Ndio sisi makapi. Sasa haya makapi mpaka siku ya Kiyama. Kuna mtu mmoja alikuwa anatawadha, mwenzake anamwambia mimi naosha viungo vyangu mara tatu mara tatu. Yule akamwambia huyu ni Imam Shafi, ukasema hivyo. Huyu Shafi anapo hajui hata aliyesema kuosha mara tatu ni nani? Unamjua Shafi wewe? Unamjua Shafi? Allah anasema inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Sayyidina Abi Bakr Siddiq, Sayyidina Umar al-Khattab, wa Sayyidina Uthman ibn Affan, wa Sayyidina Ali ibn Abi Talib, wa ala ashabi Rasulillah ajma'in. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha maulaha la salan illa ma ja'altahu sala fa anta taj'alu al-hasana idha shi'ta sala faj'al umurana kullaha sala. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'a minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillah.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.